Na taarifa nilizonazo wanaleta mshambuliaji hatari.
Kuna jina nilikuwa nataka nikugusia hapa kutoka Stellenbosch, Titus.
Titus ndio namuulizia. Na wachezaji wote ukiona wachezaji wana ingawa umri, lakini kocha yule Steven Barker alikuwa anamtaka Peter Shalulile pia. Mkataba wa miaka hiyo. Kwa hiyo ikikataa wanaenda kwa Titus. Hao wote ni hatari huyo Titus. Huyo ni balaa huyo. Anaingia uvunguni sio mchezo.
Naye kazi.
Kafanya naye kazi na uzuri wachezaji wote unaowaona pale wanafanya vizuri. Wote wamepita mikono yake, yani Setura kapita Stellenbosch. Huyo Titus ushamuona kwenye waliocheza ilikuwa hatua gani? Ilikuwa nusu finali ile dhidi ya Simba. Kuna watu walitema damu. Muulize Kapombe. Nenda kamuulize Kapombe, si rafiki yako. Muulize Kapombe. Amehangaika na Kapombe akaenda kwa upande wa Zimbwe. Titus akitua pale. Alafu kuna material kama Libasi, kuna hadi Setura kaka. Kuna watu wataacha, hamna rangi wataacha kuona. Kama bado hawajajenga uwanja hadi msimu ujao hawatajenga.
Bora wajenge saizi.
Wanapigana makofi sasa kwa sababu wewe unajengaje uwanja timu Simba amechangamka. Sababu hizi timu mbili moja akichangamka hadi project zako zinafeli zote. Automatic. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki ndo nini tena haya? Mambo gani haya? Na Yanga hawapendi kufungwa. Ole wao wadondoshe kwa Azam au kwa TRA, Simba bingwa.
Kidondosha.
Ha? Huko bado kuna mtu anaitwa Faisali, nasikia amekataa kuongeza mkataba.
Kuna mtu anaitwa
Faisali.
Au ndo mambo ya
Hiyo tumalizie leo au kesho?
Hii tumalize bana, nipe.
Yaani Faisali huyo 2027 mkataba wake unaisha.
Na kakagoma kuongeza.
Anaambiwa bana njoo bana. Anasema mbona mna haraka? Subirini. Mbona mnanipeleka puta vipi? Kwani hamniamini mimi mwanenu? Tutasaini tu.
Subirieni.
Hataki. Sasa Faisal anachokasirika ni kitu kimoja. Yuko Azam, ana goli 14, ana assist za kutosha. Sio pata vizuri? Haimbwi. Hayupo huyo Faisal hata kwenye mabajaji, yani hajabandikwa huku kwenye mabajaji. Umemwona wewe Faisal hata kwenye daladala za Mbagala?
Hapana.
Hata zile hicha za Vikindu haumuoni. Za Tegeta haumuoni Faisal. Sasa huyo Faisal ndo angekuwa Simba huyo wewe au Yanga Afrika, Faisal mabajaji yote mjini ni yeye. Sasa unafikiri hataki hiyo?
Umegusia kwa upande wa Simba, pengine kwa Young Africans dondoo za chini chini.
Yanga mfanyaje? Yanga Afrika. Sasa Yanga wana shida gani na wachezaji? Sio wachezaji wale.
Shida na wachezaji.
Wanafukuza wote wale wa dirisha kubwa kwanza. Yanga Afrika wanafukuza wote. Wanafukuza Ekua, wanafukuza Dumbia, unapata vizuri. Wanafukuza Ikangalombo. Yule Ikangalombo ndo hata hajacheza. Buba Jamee wanafukuza. Dudu Asha anafukuzwa. Anafukuzwa. Dudu Asha anafukuzwa. Ashaambiwa andae mabegi yake Dudu Asha. Si unapata vizuri kwa wachezaji wa kigeni hao. Wanafukuza. Hata yule Lasiri Koma yule watamla kichwa kwamba hamna kitu anafanya Lasiri Koma, Koma ijiketi, Koma ijiki. Koma ijiki ya wapi bana? Naye wanakula kichwa.
Ila majina alikuwa mengi.
Ya, Alikamwe si Alikamwe biashara zake kaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga Afrika wanachofanya sasa hizi wanataka kuongeza katika eneo lao la kiungo. Damaro anataka kumfukuza yule.
Msukuma wetu. Sasa Msukuma tena anampeleka
Ila kauli zangu ni ngumu, eti wanamfukuza. Damaro tenki ile.
Msukuma wetu anampeleka wapi tena?
Msukuma ule sio mkopo nasikia, kwa hiyo Msukuma ule anaweza kaachana. Msukuma kila siku kadi. Arudi kwao Singida huko. Kila siku kwanza ule hata hana shida, hata akiendelea kukaa pale bure fresh, kwa sababu si mzawa anasema we hamna cha work permit sijui mavibali. Lakini wanatafuta kiungo mkabaji mwenye ubora kama Khalid Aucho, umeona vizuri? Hapo hapo wanapambana sasa hivi nakwambia wanamtaka Valentino Ouma upande wa kushoto. Akamtoe Zimbwe, maana Zimbwe nasikia naye kama vile nchecheme nchecheme sasa hivi. Hivi Zimbwe alikuwa Simba mbona kwa haumwi?
Ndio watu wanajiuliza.
Zimbwe kwaje Yanga Afrika anaumwa? Anapata majeraha vipi? Alipata majeraha dhidi ya Mbeya City. Lakini Simba yule piga wagaragaza. Simba yake ile ilikuwa haumii. Sasa Valentino Ouma anatakiwa apelekwe ule upande wa kushoto akamsaidie. Wakati huo pia wanapambana, wake Diarra anaweza akaondoka, kuna hatihati wanatafuta goalkeeper pia. Pale golini kwa Yanga Afrika kuna mchezaji wanataka waende Azam, maana sasa huko nje pia anatafuta, lakini yule Issa Fofana pia nasikia anatajwa tajwa. Issa Fofana pia anatajwa tajwa, yule wa Azam FC ambaye alikuwa Al Hilal wa Omdurman. Wanajaribu kupambana kuhakikisha wanaweza kumpata. So Yanga bado hawajaanza ile deep kuingia ndani kuanza kupata majina ya wachezaji. Unajua Simba wako open na mawakala wengi huwa wanatuma sana kwetu. Mfano mtu kama Zambro Traore anaweza kaja DM bana, ni kweli kuna 1 2 3 4 5, anakupa habari kwamba bwana fulani anatakiwa na Simba Sports Club.
Hawabani taarifa. Yanga anaweza akabana taarifa Alafu akaleta madubasha.
Hapo akaja kusajili.
Ni bora useme ukweli bwana, unaleta mtu fulani Sapong huyo hapo. Tumeanza kumchambua kabla hajaja ili tuwashauri.
Na pengine
Lakini sasa ukificha vitu kama unaficha kama bangi, mwisho wa siku ndo unamleta Kambole, mwisho wa siku ndo unamleta Ekua, Ipe. Unapata vizuri? Wasifiche vitu.
Friji, Swali la kiuchokozi kidogo kuhusiana na Jonathan Sowah.
Bana mwende bana.
Pengine unatamani kuona pengine akiendelea kubakia NBC ligi kuu
Wanamuacha. NBC anaweza akabaki, lakini sasa Sowah na Simba na Chanaye anasema hana discipline. Alikuwa anachukua habari anapeleka upande wa pili. Alikuwa anachukua upande habari huku, yani alikuwa kama jasusi. Kwa hiyo mtu kama jasusi yule wanaona huyu atatupotezea muda tu. Wanaachana naye wanaleta striker mwingine. Sowah he is no longer. Ila Sowah ni mchezaji tu ambaye anaweza akacheza labda Singida, anaweza akacheza Pamba, anaweza akacheza TRA. Na sasa hivi Geita Gold wamepanda ujue, wamerudi. Kagera Sugar wamepanda. Kwa hiyo anaweza akamchukua akamtumia kule, anaweza akacheza. Kwa sababu kule hakuna hizi siasa za Simba na Yanga. Lakini huko kwa Simba huku tena imani imepotea na mashabiki pia hawana habari naye, hawamtaki tena. Kwa hiyo Sowah yuko kwenye list ya kufekwa pia.
Tuliona kwenye mtandao wa kijamii umewaka kweli kweli kuhusiana na uliandika pale alianzisha kampeni ile ya basi la Irizar Anyongwe.
Anyongwe ndio. Sasa wewe mtu una
Na basi jingine limetua lingine la Jeruti la kuuzia jezi.
Jeruti alisema Jeruti huyu atawafanya watu vibaya huyu. Mtu mbaya sana Jeruti. Kawaumiza kwenye jezi watu wakatoa misalaba.
Watu wanyongwe.
Sasa wewe timu ya Serengeti Boys imefika finali. Almanusura chubu chubu tuchukue ubingwa wa Senegal. Timu imetua hapa, sisi akili zetu zote tukawekeze kwenye Serengeti Boys kina Issa Chole. Kama vizuri kuna wachezaji pale kina Sadamu wamfanya wafaa bala zito kina Hussein Mbegu pale. Goalkeeper wetu yule. Alafu eti oh ghafla tu linaibuka gari bovu. Ameletewa gari bovu hawa. Irizar imechoka. Tripu shaba tipo gereji. Sasa watu wote wakahamisha mawazo wenye Irizar, Irizar. Wewe unajua siasa ya Simba na Yanga, Irizar, Irizar. Alianzisha ni Ally Kamwe. Lakini Ally Kamwe anafahamu kabisa kwamba watoto wa watu wamefanya vizuri kule. Unaona vizuri? Mjadala ukahamia Irizar. Tumeacha kuwataja kina Issa Chole MVP wa michuano ya AFCON bro. Ai, imeniuma sana. Watoto wa watu wanaondoka kimya kimya kama hamna kilichotokea. Unaacha kumzungumzia kocha bora wa michuano hii anaitwa Elieneza Zanganzelu. Unaacha kumzungumzia Aggrey Morris na watoto wetu waliofanya vizuri, maneno kibao kuhusu Irizar. Haya, Irizar yenyewe ni ya Simba. Nyinyi Yanga Irizar inawahusu nini? Wa focus na uwanja.
Na kuna hili tena wachezaji
na uwanja wamesema uwanja unaweza kujengwa kesho. Mbona ujengwi? Jengeni uwanja, acheni na masuala ya Irizar. Sababu ile Irizar yenyewe sio la kwao. Unaona vizuri? Kwa hiyo Jeruti ameshaingia na chuma kingine tena. Unaona madude yake anawashusha. Sasa kwa taarifa yako tu, kashamleta Loemba, kawapa Simba Irizar. Ambayo Irizar hiyo ukipanda hamna sehemu ya kwenda kuchimba dawa eti dereva simama hapo kibao hapo Chalinze tuchimbe dawa. Yaani mnachimba dawa ndani kwa ndani. Kuna muda wa kulala mnashusha tu viti mnalala 4x4. Inaitwa 2x2 unalala vizuri. Wifi ndani, kila kitu ndani, chakula ndani, meza ziko pale ndani, kila kitu ndani hadi sehemu ya jimu. Alafu wakati wewe mpanda gari lako tata, wui, vi mkifika
wachezaji hao tunasikia hawajalipwa mishahara.
Wamelipwa na wewe. Nani amekutuma? Alipomaliza tu hiyo ya Irizar akasema mishahara. Sasa yeye anafanya kazi ya Yanga, anafanya kazi ya Simba. Tujue moja, ameajiriwa Simba au anapaswa kufanya kazi za Yanga, kusaidia watu wa Yanga na changamoto zao. Simba mwachia Ahmed mashine akaongea, inaweza kaongea, lakini leo utamsikia hawajalipwa mshahara. Irizar mbovu, wakati wewe Irizar huna. Si bora hiyo mbovu kuliko ambayo wewe hauna. Ema, na wewe uende bwana. Nenda. Toka bwana.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores.